Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wimbi la uingizaji mafuta ya kula ya aina ya MICO Gold kwa njia ya magendo na yanayodaiwa kutoka nchini Malaysia limeendelea wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo lita 600 za mafuta hayo yamekamatwa. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Wankyo Ngigesa amesema mafuta hayo yameingizwa nchini kupitia bandari bubu wilayani humo na hayakulipiwa ushuru, na pia yamekuwa yakikutwa yakiwa hayana uthibitisho wa viwango kutoka TBS, hali ambayo inatishia pia usalama wa afya za walaji.
Namba T 946 DFX aina ya Nissan ambayo ni hii hapa. Gari hii ilikuwa na madumu haya wakiwa wameingiza nchini bila kulipia ushuru. Madumu haya yako 30 yaliyojazwa lita 20 20. Na ukisoma hapa yameandikwa MICO Gold Pure Palm Oil Cooking Malaysia. Sasa hii Malaysia sijui kama iko Tanzania yenyewe mtasema. Lakini gari hili lilikuwa linaendeshwa na Watanzania wawili. Na gari hili bahati nzuri limeandikwa MM Safe PO Box 99 Dar es Salaam, likiwa kwenye ufukwe wa bahari ambayo iko wilaya ya Bagamoyo. Sasa askari walivyokuwa wameona gari hii waliisimamisha. Kwa bahati nzuri au kwa bahati yake angetinduliwa huyu. Aligundua kwamba amefanya uhalifu, alisimamisha gari, wakaruka wakakimbia. Askari wote walipiga risasi juu hewani, lakini wale watu walikuwa walikimbia. Sasa kupitia kwenu sasa niwaombe sasa muambie kwamba huku kuna operation Tindua Tindua, kauli mbiu yangu ya mkoa hiyo ambayo inaendeleza. Na siku za karibuni tena nimewahi kuonyesha madumu kama haya pale wilaya ya polisi ya Chalinze. Sasa niwaambie kupitia kwenu kwamba operation hii mimi ni endelevu na haina kikomo.
Aidha, jeshi la polisi mkoani Pwani limetoa wito kwa wafanyabiashara kuacha kujihusisha na biashara za magendo.
Kamba imefungwa kwa screws, kwa kamba hizi mnavyoona hivi. Kwa kamba. Sasa plate namba ya halali hii inawezekana tena amebandika bandika tu. Lakini nzuri zaidi. Lakini MM Safe, MM Safe 99 box 99 Dar es Salaam. Aje atuambie gari alimpa nani na plate namba hii ni halali. Inawezekana plate namba nayo si halali kwa sababu jinsi ilivyofungwa tunahisi sio ya halali.
Kwa kipindi cha wiki tatu, jeshi la polisi mkoani Pwani limekamata zaidi ya madumu 380 ya mafuta hayo ambayo yote yanadaiwa kutoka nchini Malaysia na kuingizwa nchini kupitia bandari bubu zilizopo katika bandari ya Hindi wilayani Bagamoyo, na kwamba sampuli zake kwa baadhi tayari zimepelekwa TBS kwa ajili ya uthibitisho wa viwango.